Masanja Television, we do gospel.
Okay, yes, mtazamaji wa Masanja TV, Bwana Yesu apewe sifa and shalom shalom popote pale ambapo unapotazama muda huu hapa kipindi cha Gospel Fresh. Bwana, mimi naitwa Gazuko Junior, lakini mtaani kwangu huwa wanapenda sana kuniita jina la Baba Neema. Lakini leo pia niko na exclusive interview ambayo nimefanya na mwimbaji wa nyimbo za Injili anafahamika kwa jina la Helen Sogia, lakini pia vile vile ni mhubiri, ni mwalimu, ni mtume, sijajua upande wa nabii. Mama, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Safi, karibu sana Masanja TV.
Asante, nashukuru kwa kweli kwa kuwa hapa leo.
Sawa, sawa. Mama, tumekuwa tukikufahamu kupitia huduma ya uimbaji, lakini pia sasa hivi tunakufahamu kupitia huduma ambayo unaifanya ya kuhubiri. Lakini unaonekana kana kwamba umeweka nguvu sana kwenye kuhubiri kuliko katika kuimba. Sijajua sababu ni nini?
Sio kwamba nimeweka nguvu sana kwenye kuhubiri kuliko kuimba, lakini kuhubiri ama ile huduma yangu ya kitume ndio iliyobeba huduma ya uimbaji.
Kivipi?
Imebeba huduma ya uimbaji kwa sababu uimbaji tunazungumzia worship and prayer, yani kuabudu, kusifu. Lakini huduma ya kitume imebeba kusudi ndani yake ambalo niliagizwa kwa ajili ya kulipeleka neno la Mungu kwa mataifa.
Ikitokea siku moja umepata mwaliko, sawa, unahitajika Mwanza kwa ajili ya kwenda kuimba, lakini unahitajika Arusha kwa ajili ya kwenda kuhubiri, wapi utakapokwenda?
Kwanza itakayonipeleka ama nitakapokwenda ni pale kwenye ule mwaliko wa kwanza. Ya, kwa sababu tarehe hiyo hiyo moja zikatokea vitu viwili vyote vifanyike kwa wakati mmoja, lazima kutakuwepo na yule aliyekuwa ametangulia. Na ya, kwa hiyo nitakwenda pale mahali ambapo nimeitwa kwanza.
Sawa. Helen Sogia, tumekuona siku hizi ukifanya huduma zako kimataifa zaidi. Kuna kipindi ukaniambia uko South Africa kwa ajili ya kufanya ministry, lakini pia juzi kati hapa kama 2 weeks ago ukaniambia kwamba ulikuwepo Mozambique, Msumbiji ndo huko.
Msumbiji.
Sawa, kwa ajili ya kudumu. Tunahitaji kufahamu connection unazipataje ili kwamba mtu upate mialiko kama ile, wewe kwa nini nafikia kwako na si mwingine?
Tukizungumzia connection, kwanza Mungu ndio amebeba divine connection na humpeleka mtumishi wake mahali ambapo amekusudia aende kwa wakati huo.
Sawa. Yes.
Sasa ilipofika wakati wa mimi kwenda Msumbiji, nilikwenda.
Sawa.
Na wale watu wa kule walipokuwa na uhitaji waliniita. Sio mara yangu ya kwanza kwenda Msumbiji, nilisha kwenda kule, na katika kwenda kwangu niko na makanisa yako kule. Nina tawi langu la huduma liko kule. Kwa hiyo ninapoenda Msumbiji na kwenda kuangalia watoto na kuwahudumia
Sawa. Watoto kivipi? Watoto wa kiroho wa kimwili?
kiroho, watoto wa kiroho.
Kwa hiyo ina maana kule kwamba kuna watoto wa kiroho, kuna huduma ambao ulishawahi kufungua kipindi cha nyuma?
Sijafungua huduma kule, bali kuna watumishi walioanza huduma na walipokaa wakajikuta kwamba wanahitaji mlezi, wanahitaji mtumishi atakayeweza kuwabeba. Nakumbuka nilipoenda huko mwaka juzi nilipoenda kule, nilipitia Malawi. Nilikuwa na semina Malawi, nikatoka Malawi ndio nikaenda kule. Lakini mwenyeji wangu wa Malawi alikuwa ameniandalia mahali pa kulala ambapo ni kwenye mpaka wa Msumbiji na Tanzania na Malawi.
Msumbiji na Malawi.
Na Malawi exactly.
Yeah.
Kwamba nikienda, kwa sababu sehemu nilikuwa naenda ni vijijini. Nikitoka kule niwe nikishamaliza semina jioni nirudi Malawi kuja kulala kutokana na eneo ambalo nilikuwa nikienda. Na ndio maana naeleza hili ili hata watu wanaosikiliza waweze na wanaotazama waweze kuona.
Sawa. Na kutazama. Yes.
Lakini nilipokuwa navuka mto ili kufika katika ile eneo la kijiji, Bwana alisema na mimi.
Yeah.
Akaniambia, mwana wa Adam hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake.
Ndio.
Wewe cha kwako unakilaza wapi? Nikatafakari, alizungumza mara tatu. Ndipo sasa nikaletewa picha kule ninakoenda. Ni kijijini, yani kijijini kabisa. Nikisema kijijini ni kijijini haswa. Ndio nikakumbuka kwamba mimi nilitakiwa nirudi kuja kulala Malawi.
Yeah.
Nikasema no, kuna kitu Mungu anataka kunifundisha hapa. Kama nawaendea watu ambao wako katika hali fulani, siwezi kuwapelekea kitu ambacho mimi sina. Kwa hiyo siwezi kuwapelekea upendo ambao ndani yangu haupo.
Ambao ndani yako hakuna upendo.
Exactly. Kwa hiyo upendo ambao natakiwa kuwapelekea ni ule ambao mimi nitajionyesha kwao, nitamuonyesha Kristo aliye hai kwamba nitakula nao, nitalala nao, nitakaa na wao.
Yeah. Tunaona nao.
Kwa hiyo exactly.
Kujumuika nao.
Kwa hiyo sasa nilipovuka mto tukafika pale, nikawaambia kwamba yule mwenyeji wangu ambaye alikuwa ndo amenivusha, nikamwambia mimi sitarudi kulala Malawi, nitalala hapa.
Yes.
Kwa nini? Nikasema nitalala hapa maana Bwana amesema, mkinitandikia mkeka barazani nitalala popote, lakini nitalala, nitakula mnachokula, wala msihangaike kusema kwamba huyu amekuja atakula nini.
Nitalala mpaka asubuhi. Yeah.
Mtakachokula nitakula na mtakapolala nitalala.
Kwa hiyo nililala pale siku 3 nikiwa nimelazwa barazani. I was very comfortable, nikalala pale, nikafanya kazi, nikaondoka. Sasa kabla ya kuondoka, ile dakika ya mwisho wakati tunaongea sasa kama na watumishi wa Mungu, walikuwa watumishi wa Mungu wengi na viongozi wa serikali wa kijiji kile.
Wa kutoka mataifa tofauti tofauti au wa pale tu?
No, wa pale. Wengine walikuwa wametoka Malawi lakini katika vijiji jirani.
Ah, sawa. Yeah.
Ndipo sasa wakasema hivi, wamekuja wazungu hapa, wamekuja watumishi mbalimbali, lakini hatujakutana na mtumishi aliyebeba roho kama ya kwako.
Ya kunyenyekea.
Kwa maana umekaa na sisi na umekula, yani tulikuwa tunatafakari tutakulisha nini, lakini umekula kile ambacho tumekula na hukulalamika. So tunaomba uwe mzazi wetu wa kiroho.
Oh. Sawa, kwa hiyo ndio maana ukaniambia ukienda kule huwa unaenda kwa watoto.
Naenda kwa watoto. Exactly.
Sawa, okay. Mrejesho wa huduma ambazo huwa unazifanya nje ya Tanzania na wenyewe kwamba umekaakaaje?
Okay. Inategemea ni wapi nimeenda.
Yeah.
Kuna maeneo mengine ama katika nchi zingine ninapoenda unakuta nina marafiki watumishi wenzangu ambao wanakuwa wamenialika na kwenda kufanya semina kwao ama mikutano kadhalika na kadhalika. Lakini na maeneo kama hivyo ambavyo Msumbiji nasema kule nakwenda ni kwa watoto. Ya, kwa hiyo mrejesho ni kwamba ninapokwenda kutumika ninamuona Mungu akinitumia na naona watu wanapokea, ndio maana wananiita tena, kwa sababu wanapokuita tena urudi, ina maana kwamba kuna kitu wamepokea kutoka kwako na kuna mabadiliko. Kwa mfano, nikupe mfano.
Yeah. Yes.
Nilienda Uganda mwaka jana, Hoima, kwenye kijiji kinaitwa Kigorobia.
Yeah.
Chigorobia wenyewe wanakiita hivyo. Tulipofika pale tukafanya semina, ilikuwa ni siku 8. Siku ile ya mwisho Roho Mungu akanambia omba kwa ajili ya huu mji. Mimi nikachukua mchanga, nikabeba mchanga wa ardhi ile, nikachukua na mafuta ya anointing oil, nikaomba, nikaweka wakfu mji ule kwa Bwana. Ule mji tokea mwaka jana mpaka sasa umeshafanyika maendeleo makubwa sana tangu nimefanya yale maombi.
Tangu ufanye yale maombi.
Sasa mrejesho ni wao wananipigia sasa, wananiambia.
Sawa.
Kwa mfano yule mtumishi mchungaji ameniambia kwamba mwezi huu wa 10, mwezi wa 10, miezi ya katikati, tarehe za katikati wanafanya prayer, mkutano wa maombi, na walitaka mimi ndio niwe guest speaker, yani ndio nishiriki katika kutokana na kile ambacho kilifanyika baada ya mimi kuomba.
Yeah.
Kwa hiyo ni mkutano ambao utahusu viongozi wa serikali na kadhalika, ambao mimi ndio nitakaye kwenda kuwa mnenaji na kuweza kumshukuru Mungu kwa yale matukio ambayo yametokea pale.
Sawa. Umekuwa bize sana kwa ajili ya kuhubiri sehemu tofauti tofauti, mikoani, nje ya nchi, lakini pia vile vile bado nimeona hivi karibuni umeachia wimbo wako mpya. Nahitaji kufahamu sasa, muda gani ama changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo wakati wa kuachia wimbo? Kwa sababu kama siku chache zilizopita nifanya mahojiano na Doki, akaniambia kwamba sababu zinazomfanya kwamba akae kimya kwenye mziki ni kwamba kuna kipindi alisafiri nje ya nchi, kwa hiyo akiwa nje hawezi kuachia wimbo. Sijajua kwako wewe kwamba ukiwa nje na hizi kazi huwa unaziachia achia vipi?
Amina. Kwa mfano huu wimbo wa Yawe uliachiwa mimi nikiwa Msumbiji.
Yeah.
Ya, kitu ambacho mimi nakifanya ni kwamba ninatengeneza tu, najua kwamba wakati fulani huu, wakati unapofika huu natakiwa kuachia wimbo. Kwa hiyo huwa nahakikisha kwamba nimeshauandaa na kuukabidhi kwa wahusika ambao watakaoweza kuufanyia kazi, basi unatoka. Whether niko ama sipo. Hata mwaka huu Pasaka niliachia, Good Friday niliachia nyimbo, Pasaka niliachia nyimbo, lakini nilikuwa South Africa. Lakini nyimbo zilichezwa huku.
So kuna kitu wakati unatoa ushuhuda wa Mozambiki, kitu kama hicho, umetoa ushuhuda kwamba umesema ulichukua mchanga Uganda, ulichukua mchanga ukachanganya na mafuta ya upako.
Uganda.
Unaamini katika mafuta ya upako? Maana sasa hivi nimeona watu wakipiga piga vita kidogo.
Nilijua na nimesema makusudi kwa sababu imekuwa ni talk of the town, sio talk of the town, talk of the world sasa hivi kuhusiana na mafuta.
Yeah. Yeah.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Sisemi kwamba siamini mafuta ya upako, naamini kwamba mafuta yale yana kazi ya kufanya. Na inapotokea ukapewa ufunuo kuyatumia, unayatumia. Lakini isiwe mila na desturi kwamba hakuna kitu kitafanyika bila mafuta kutolewa. Hapana, hiyo si kweli. Kwa sababu mafuta yale yana kazi maalum.
Sawa.
Kwa mfano kama unapoweka wakfu watumishi, wanapowekwa wakfu viongozi, mafuta huwa yanatumika tokea Agano la Kale. Wafalme, yes, exactly.
Tangu enzi za Mfalme Daudi. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mafuta ninayaamini, lakini kwa matumizi yaliyo sahihi.
Masanja Television, we do gospel.